Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam RC Albert Chalamila atoa kali baada ya kumkwepa muuza majeneza. Chalamila alimkwepa mfanyabiashara huyo wa majeneza baada ya kumfuata mpaka alipokuwepo. Kabla sijakupa undani wa taarifa hii, tafadhali mtazamaji wangu ni kusihi ubonyeze maneno subscribe, kisha ubonyeze pia na kengele itakayokuja. Kwenye dunia ya sasa na ulimwengu, ni kweli watu wanaogopa majeneza, na hii ni kwa sababu wengi wanaamini jeneza ni sanduku au chombo cha kuhifadhiwa baada ya kupoteza maisha au uhai, na ndo maana mtu anapoenda mahali kununua jeneza, basi akiambiwa apewe nyongeza au karibu tena, hujisikia vibaya ama kuchukia kabisa. Sasa Februari 12 akiwa katika hospitali moja kule jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila amehadisia tukio moja la kumkwepa ama tunaweza sema kumkimbia mfanyabiashara wa majeneza aliyekuwa anaenda kuonana naye. Chalamila alidai aliuelekeza uongozi wa hospitali alipokuwa usimruhusu kuingia ili kumwona, sababu huenda anatafuta fursa ama alifika hospitalini pale kucheki wateja wapya. Msikilize hapa Albert Chalamila.
Siku chache zilizopita nilienda hospitali moja hapa Dar es Salaam, na nikiwa pale hospitali akaja akanipigia simu rafiki yangu wa muda mrefu ambaye kazi yake kubwa kwa miaka mingi huwa anauza majeneza, na akaniambia angetamani kuja kuniona pale hospitali. Nikakubali, lakini aliponipigia simu kwamba ameshafika mlangoni anaomba ridhaa ya kuingia kuniona, niliwaambia madaktari wamzuie asiingie, kwa sababu nilihisi pamoja na kuja kuniona, nilifananisha na kazi yake ya kuuza majeneza kwa muda mrefu, nikajua inawezekana amekuja kutafuta fursa pale hospitali. Kwa hiyo nilikataa na nikamwambia, bwana, sasa hivi madaktari wanaongea na mimi, kwa hiyo isingekuwa muda mzuri tena wa kuja kuniona. Hoja yangu ya msingi katika mfano huu mfupi, wapo watu ambao wakati wote ungetamani kukutana nao kwa sababu huwa wanakuwa wamebeba faraja na matumaini katika maisha yako. Na leo hapa tupo katika hospitali ya Shifaa. Kwa namna ambavyo tumetembelea hospitali hii, hata kama umekuja unaumwa kwa kiwango gani, mazingira yake na watumishi wake wanakupa faraja ya kukutana nao mara kwa mara. Kwa hili naomba tuwapigie makofi mengi sana. Nimetembelea mpaka nikaona hamu ya kuumwa, kwamba angalau watu ungekaa kwa muda siku moja siku mbili, angalau hata vipimo hivi ambavyo wanavyo kimojawapo kiweze kushiriki kufanya diagnosis katika yale machache katika mwili. Lakini kuna baadhi ya hospitali kabla haujafika unaona kabisa kama ungekuwa na nguvu natamani ungeanza kukimbia mbio kabla hujaifikia hospitali yenyewe, kwa sababu huko ndani unasikia vitu vingi vinaendelea ambavyo havitoi faraja ya moyo hata kidogo.
Mtazamaji wangu, hilo ndio tukio lilotokea kule Dar es Salaam kwa mkuu wa mkoa kukwepa kuonana na muuza majeneza. Sasa niambie, je, mkuu wa mkoa alipaswa kuonana naye na kumsapoti kama wafanyabiashara wengine wauza makabati na vitanda katika mkoa wake, au walifanya sawa kumkwepa? Na swali la pili, je, biashara ya kuuza majeneza haina umuhimu? Wasingekuwepo ndugu zetu ama sisi tunapofikia tamati tungehifadhiwa wapi? Usipite bila kuacha maoni yako au ushauri kuhusu uuza majeneza na nini serikali inapaswa iwasapoti. Hii ni chaneli yako pendwa Mseto Media, usikae mbali na sisi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.